Wamekuwa wakiendesha magari ovyo, na hili mimi kuanzia leo naagiza Jeshi la Polisi, dereva yoyote wa serikali akiendesha gari vibaya, kamata, weka ndani. Hatuwezi tukaenda hivi. Mara ya kwanza tukapoteza vijana watano wa TRA, leo tunapoteza tena vijana sita wa TANESCO, kesho tutapoteza nani? Na hii ni madereva wetu, uwe mzima au umeondoka, lakini sio sawa. Madereva wa serikali wanaamini kwa sababu hawapigwi faini yoyote ile, kwa hiyo wanaendesha magari vibaya. Na chanzo cha ajali hii mojawapo kwa ripoti ya polisi ni mwendo kasi. Kama kuna dereva wa serikali anakimbiza gari, tutamkamata, tutamweka ndani na tutamnyang'anya hiyo kazi yenyewe na leseni tutanyang'anya. Mbio zake sio za kawaida, hajui kama na yeye mwenyewe yuko hatarini. Ila madereva wa raia wa kawaida utakuta wanatii sheria barabarani, lakini madereva wa serikali wako mbio, kwa sababu mimi naendesha gari ya serikali, mimi namuendesha mkuu wa mkoa, hata dereva wangu kamateni, weka ndani, hakuna haja ya kumwacha.
Ni mwendelezo wetu sasa na kutupa nguvu zaidi, sababu kama ambavyo umemsikia amesema, hata kama ni dereva ambaye yuko ofisini kwake tutachukua hatua. Kwa hili mimi nishukuru kwamba tutaendeleza jitihada zetu za kuhakikisha kwamba madereva wa serikali wanafuata sheria za usalama barabarani.